Nenda Zaburi 135 alafu angalia ile aya. Angalia ile aya ya 135 na ile aya ya 15 hadi aya ya 18. Anaelezea, anafafanua. Mtunga Zaburi anafafanua jambo hili. Hebu soma hapo.
15 anasema sanamu za mataifa ni fedha na dhahabu, kazi ya mikono ya wanadamu.
Anasema ni fedha na dhahabu, kazi ya mikono yao.
16 Naam, anasema
16. Kwa hiyo 15 anasema hizo sanamu ni kazi ya mikono, ni creation of man, not creator, ni creation of man. Hiyo moja, mstari wa 15. 16 akasemaje?
16 anasema zina vinywa lakini hazisemi.
Hizo ni bubu, hazisemi. 17 akasemaje?
Naam, 16 anamalizia anasema zina macho lakini hazioni.
Zina macho lakini hazioni.
17
Hizo ni vipofu. 17.
Zina masikio lakini hazisikii,
Hizo ni viziwi.
wala hamna pumzi vinywani mwake.
Hamna pumzi, maana yake dead things, no life. Kwa hiyo anaelezea hivyo vitu anavyovitengeneza hivyo havina uhai, macho hayaoni, masikio ameweka hayasikii, hiki hiki, hakuna pumzi, no breath of life inside them, they are dead. Lakini ndizo fedha na dhahabu, ndio wanavyovalue namna hiyo, sanamu za mataifa ndio wanavyoeleza. Angalia aya ya 18,
18 anaandika anasema, naam, anasema wazifanyao watafanana nazo,
anasema wanaozifanya wanafanana nazo,
na kila mmoja anayezitumainia.
na kila mmoja anayezitumainia. Image, let us make man in our image. Mungu akifanya inafanana, anafanana nacho. Mwanadamu akifanya sanamu pia anafanana nacho, na wanaotumaini watafanana nacho. Zina macho hazioni, zina mdomo haziwezi kuongea, hakuna uhai ndani yake. Kwa hivyo kwa kuwa si mfu, zimekufa, huyu anayezitengeneza anakuwa mfu mbele za Mungu. Sikiliza vizuri, why idolatry is very dangerous. Idolatry ni hivi, kazi ya mkono wa mwanadamu inapotengeneza ili kuweka kuwa cha muhimu kwake badala ya Mungu, hicho hakina uhai, hicho hakina kuona, hakiwezi kusikia, hakiwezi kunusa, kufanyaje? Atafanana nacho. Na anapofanana nacho ni kwamba na yeye anakuwa mfu. Idolatry. Na hiyo ndio Paulo ameandika kwenye 1 Corinthians 10:14, anasema ikimbieni ibada ya sanamu. Kwa nini? Kila anayeabudu sanamu anafanana nayo, na kufanana nayo ni kwamba na yeye anakuwa marehemu. Nisikilize vizuri hapa. Angalia jambo hili la pekee hapa. Ndiyo maana ibada ya sanamu Biblia inasema free, kimbia. Kwa hiyo hao vijana wanakutana na ibada ya sanamu ambayo wanajua hakuna uhai ndani. Wameliwekea macho lakini hayaoni, wamewekea mdomo hauwezi kusema, wamewekea masikio hayasikii, hakuna uhai ndani yake. Halafu ndio wanasema watu wote wakisikia wasujudu na kuanguka, ili hata wao nao wawe wafu, wafanane nayo. Ndio maana walisema never, we cannot resemble dead things. Kazi anayotengeneza mwanadamu inakuwa ibada ya sanamu, ambalo ni neno kubwa mno. Unapolifanya jambo lichukue nafasi ya Mungu, utafanana nalo. Ni man made things. Iwe ni dressing style, iwe ni habari ya chakula, iwe habari ya nini, mambo yoyote yanayochukua nafasi ya Bwana inakuwa idolatry, na hiyo lazima nifanane nayo. Ni kazi ya mwanadamu ndio nimefanya vile, na kwa kuwa nimefanya vile nimeipa thamani zaidi ya neno la Bwana, nitafanana nacho. Kama kilichokufa ndivyo na mimi nitakuwa mfu. Ndio maana idol worshippers deserve death because they are now dead people. Hii akaeleza dhambi nyingine. Naomba usikilize vizuri hapa. Kwenye 1 Corinthians 6 Anaeleza kwenye ile aya ya 18. Hebu soma hiyo aya.
Na 6:18 Korinto wa kwanza.
Anasemaje?
Anasema, ikimbieni zinaa.
Ikimbieni zinaa.
Kila dhambi atendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake.
Ni nje ya mwili.
Ila Yeye afanye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe.
Ila nini? Mwenyewe. Angalia mstari wa 16. Why?
16 anaandika anasema, au hamjui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja?
Anasema, Yeye anayeunganishwa na kahaba na kuwa mwili mmoja na kahaba.
Maana asema, Wale wawili watakuwa mwili mmoja.
Alisemaje? Watakuwa mwili mmoja. Anachokieleza ni nini hapa? Dhambi ya zinaa, kauli ya Mungu ni hii, free. Kimbia hiyo. Kwa sababu level ya fornication ni level ya idolatry. You cement yourself to such a thing. Maana yake no way out. Maana ile ina destroy the inside of you. The inner soul of you, it is destroyed. Kwa hiyo inasema free from fornication, free from idolatry. Hivi unajua ni kwa nini dunia hii inapolemewa na habari ya uchafu na habari ya zinaa, usagaji pamoja na ufilaji pamoja na aina zote chafu za ngono ikiwemo na uasherati ama uzinzi, yani ni kwamba hakuna namna, hawawezi kufikiri vizuri. Awe ni mtendaji wa kijiji, awe ni mkuu wa wilaya, ama ni nani yani yeyote kwa ngazi zote, yeyote ambaye ni shoga, lesbian, yeye ambaye ni mfiraji, yeye ambaye ni msagaji, yeye ambaye ni mzinzi, dhambi hiyo ina destroy the inner side of him or her, na anakuwa marehemu. That's why ni kifo ambacho ni natural, because of death inaleta kifo, ndoa inavunjika na zinaa. Why? Because anakufa. Anakufa. Na ndicho Mungu alichomwambia mfalme Abimeleki, akasema huyu ni mke wa mtu, umekuwa mfu wewe. Kwenye ile Mwanzo sura 20, you are dead person. Kwa sababu ukifanya uasherati unakoma kuishi. Kwa hivyo kama ambavyo mtu anakimbia ibada ya sanamu, ndivyo pia akimbie zinaa, maana hivyo viwili vinamuua mtu. Kwa hivyo hawa vijana wanakutana na ibada ya sanamu. Ndio maana mtu akisema wao hawakuwa na nguvu za kiume, maana waliwafanya kuwa matowashi. Kama waliweza kusema no to idolatry, maana yake bado wangesema no to fornication.